Na malipo haya yatafanyika kwa msimu, msimu baada ya msimu. Yatalipwa mwisho wa mwezi. Kwa maana yake hapa ni kwamba kuanzia msimu huu unaoanzia mwaka huu 21-22, klabu ya Yanga itakuwa tunalipwa na Azam Media Limited kila mwezi kwa mwaka huu shilingi milioni 200. Msimu uliofuata wa 22-23 Yanga itapokea jumla shilingi milioni 220. Msimu wa 23-24 milioni 240. Msimu wa 24-25 shilingi milioni 260. Msimu wa 25-26 Yanga watapokea jumla kwa mwezi, hizo zote nazungumza ni malipo ya mwezi. Kwa mwezi Yanga itakuwa inapokea shilingi 280 milioni kwa mwezi. Msimu wa 26-27 Yanga itapokea kwa mwezi milioni 300. Msimu wa 27-28 Yanga itapokea kwa mwezi jumla ya shilingi milioni 320. Na msimu wa 28-29 Yanga atakuwa anapokea kutoka Azam kila mwezi jumla ya shilingi 340 milioni. Msimu wa 29-30 Yanga watapokea jumla ya shilingi 360 milioni. Na msimu wa mwisho wa mwaka 30-31, miaka 10 ijayo, tuombe Mwenyezi Mungu wakati huo wengi wetu tuwepo tuweze kushuhudia kiwango hicho, Yanga watakuwa wanapokea jumla ya shilingi milioni 380 kwa mwezi. Kama mkiona hapo, ni kama alikuwa ameeleza, kutakuwa na asilimia ya maongezeko ambayo yatakuwa yanakwenda kila mwezi. Na mwishoni mwa kipindi hiki cha miaka 10, basi Yanga atakuwa amepokea jumla ya shilingi bilioni 34.8, na ukiongeza VAT ambayo serikali itapokea ya shilingi bilioni 6 264 milioni, jumla itakuwa ni kwamba tumetoa kwa mpango huu ambao tunauainisha leo hii hapa wa jumla ya shilingi bilioni 41 na 64 milioni. Si kiwango kidogo, kwa kweli ni kiwango kikubwa sana.